Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Bwana ndiye mchungaji, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Huku ashushe kidogo chini. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Unilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana ndiye mchungaji wangu, mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Kuwekwa ndani ya kaburi na taratibu zingine zinaendelea.
Maria na Consolata, katika maji mlibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwenu aliyoanzisha katika ubatizo.
Chetezo. Pembeni kidogo. Moto umezima.
Mili yenu ilikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupatieni furaha ya milele.
Naomba udongo kwenye spade. Udongo kwenye spade.
Maria na Consolata, ninyi ni uvumbi, mtarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atafufua siku ya mwisho.
Naomba nafasi.
Na zoezi linaendelea la kuweka udongo na linaongozwa na Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa ameweka, lakini pia na maaskofu wengine ikiwemo Askofu Alfred Maluma na viongozi wengine, wazee na masista wanaendelea, viongozi wa serikali, Waziri Ndalichako akiweka udongo kuaga wanaye wanafunzi wake. Mkuu wa mkoa Amina Msenza naye akiwaaga mabinti zake kwa kumwaga udongo huo. Mama mlezi wa Maria na Consolata ndio huyo kwa simanzi kubwa akiweka udongo wa kuaga mabinti zake wakielekea katika safari ya mwisho. Masista kutoka wamishonari wa Consolata wakishiriki zoezi hili, lakini pia watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, mbunge wa viti maalum Amina Mollel, mwakilishi wa kundi hili la walemavu naye akiweka udongo, viongozi mbalimbali wa siasa wakishiriki zoezi hili, viongozi wa dini, lakini pia naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anahusika na masuala ya walemavu Stella Ikupa, ambaye hotuba yake leo ilikuwa na ujumbe mzito kwelikweli, naye akishiriki zoezi la kuaga mabinti zake.
Mbalimbali wanaendelea kushiriki, viongozi wa dini, viongozi wa siasa, waombolezaji mbalimbali ambao wamefika hapa kushiriki zoezi hili, wanaendelea kushiriki zoezi hili. Huyu ni kaka wa marehemu, lakini mdogo wao wa mwisho naye huyo akiweka udongo na dada yake marehemu. Hawa wana uchungu wa kipekee kupoteza ndugu zao. Haya, wanafamilia wanashiriki na watu mbalimbali wanaendelea kushiriki zoezi hili la kuweka udongo ikiwa ni ishara. Huyu ni dada mlezi wa Maria na Consolata. Hawa ni madada walezi wanawaaga wapendwa wao. Mabinti hawa wamefanya kazi yao ya kuwahudumia Maria na Consolata hadi umauti unawakuta. Kwa hiyo wamefanya mchango wao mkubwa kabisa, na sasa makundi mbalimbali yanahitimisha zoezi hilo, na sasa ni zoezi la kufunika kaburi hili. Zoezi la kufunika kaburi hili sasa litaendelea hapa baada ya makundi mbalimbali ya kuendelea baada ya kumaliza makundi mbalimbali kuweka mchanga kwa ishara ya kuwaaga wapendwa hawa pacha Maria na Consolata. Zoezi la kufunika kaburi sasa linaanza, na wakati likiendelea, tutaendelea basi kupata ujumbe kutoka kwa kwaya hii ya muungano wa parokia ya wanafunzi wa vyuo vikuu wakiendelea kusindikiza kwa nyimbo za maombolezo.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.